Happy birthday dear NJ. Happy birthday to you. Kata keki. Eh? Haya, kata keki tule. Eh, mbona kwenye kata keki hatujaimba jamani? Eh? Kata keki tule. Kata keki tule wote. Kata keki tule. Yuhuu!
Unaijua Zanzibar wewe? Wameng'oka watu wazito, amekipenda kifua hajapenda makalio. Hayo maneno ni maneno ambayo Zuchu aliweka kwenye Insta story baada ya Mange Kimambi kumuataki na kusema kwamba aangalie vizuri Diamond atakuja kuchukuliwa na Gigy Money. Sasa akamwandikia hilo bango. Umeona? Sasa leo bwana, yale maneno yamemrudia baada ya mwenye mali yake kurudi na kuchukua mali yake ambayo anaimiliki. Tunakumbuka siku mbili tatu nyuma, inasemekana Mama Dangote alimunfollow Zuchu, swala ambalo lilisababisha watu wengi wanashtuka, wakashtuka, oh, inakuwaje? Siku nyingine nyuma kulikuwa na birthday ya Mama Dangote, akatumiwa zawadi na Tanasha Donna, zawadi fulani hivi, pesa fulani hivi, maua yametengenezwa kwa pesa na vitu kama hivyo. Lakini nyuma kabisa ni kwamba zilianza kuzungumzwa tetesi za kwamba Diamond amemrudia Tanasha Donna. Sasa Mange Kimambi amekandamizia, ameposti kwamba bwana Dai na wewe bwana unaona Tanasha Donna na kasura kama mdoli, mtoto angalau na shepu ipo na nini na vitu kama hivyo, lakini umeamua kukubali kwenda kusomea makombe ya Kizanzibari, ukanaswa na mtoto fulani hivi mwenye sura kama magimbi. Unajua, yani kuna maneno fulani hivi kamtupia Zuchu. Lakini na kurudisha kwa hiki ambacho kinaendelea ni kwamba mtoto wa Tanasha Donna ambaye ni kijana wa Diamond Platnumz alikuwa na birthday yake tarehe 2. Sasa ambapo wamevutavuta kidogo mpaka leo tarehe 4 ndipo ambapo birthday party ndipo ilipofanyika. Diamond aliwapa mwaliko watoto wa mastaa wote Tanzania kwamba wanakaribishwa kwa ajili ya party ya mtoto mwenzao, umeona, Nasibu Junior. Kinachojiri na kinachoendelea kwenye birthday ni kwamba wanaonekana wako happy Tanasha na Diamond. Sasa unajua wanasemaga mtoto anaunganisha baba na mama, na migogoro hapa ndani ni vuta nikuvute zinazotokea kati ya Diamond na Zuchu zinaonyesha kabisa kwamba Diamond karudisha kambi kwa Tanasha Donna. Sasa sijui itakuwaje, sijui Zuchu atatoka Wasafi, sijui atakuwepo tu, watabaki kuwa mtu na bosi wake. Siku zilizopita hapo Diamond aliposti kwamba mimi na Zuchu tumeachana, ibaki kuwa mimi ni kaka yake na tuendelee hivyo, mtu mwenye posa alete nimwozeshe na vitu kama hivyo. Sasa mambo mengi yalizungumzwa. Sasa ndo ukweli au sijui ndo siku imefika ya Diamond kuachana naye na vitu kama hivyo, hatufahamu. Lakini wewe unaonaje? Yani kwa hiki kitu kinachoendelea unakionaje? Umeona, toa komenti yako. Ni sawa Diamond kurudiana na mama mtoto wake Tanasha Donna au aendelee, yani aendelee kutafuta mtu mwingine au amuoe tu Zuchu ambaye tumeona walikuwa na mapenzi yao ambayo yalikuwa ni mazito. Usisahau kusubscribe. Hii ni EMP Digital, like, comment. Uwanja huo ni wako wa comment bwana, toa maoni, ni uhuru wako kucomment chochote, sisi tunapokea.